Tanzania na Burundi ni ndugu na majirani na marafiki, na tumekuwa tukishirikiana na kusaidiana kwa miaka yote tokea nchi hizi zilivyoanzishwa. Na serikali ya Tanzania inawapenda sana ndugu zao wa Burundi. Lakini mimi nataka nikuhakikishieni kwamba Tanzania si nchi ya kubembeleza watu waovu. Katika siku za karibuni tumeona kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiingia katika kambini humu kwa kufuata na kufanya mambo ambayo ni kinyume na sheria. Wako watu wanavunja sheria za ukimbizi, wanatoka huku makambini wanakwenda kufanya uhalifu nje, na wengine wanakuja kufanya uhalifu huku ndani. Watu ambao wanakaribia zaidi ya 1000 walitoroka huku makambini. Hao wameshajivua ile status ya kuwa wao ni wakimbizi. Hao ni wahamiaji haramu, na ninashangaa kwa nini mpaka sasa hivi wapo. Kwa hiyo ninaelekeza vyombo vya usalama wahakikishe wanaondosha hawa kwa mujibu wa sheria haraka sana, na hii itakuwa ni fundisho kwa watu wote ambao wanavunja sheria za ukimbizi ikiwemo kutoroka kwenye makambi.
Tangu mwezi wa 9 alikuja mheshimiwa wa nani wa mambo ya ndani akasema eti nguo zilifika zililengewa sisi, lakini hadi saa hizi hatujapata. Eti tunakuwa tunaambiwa eti tusubirie, tusubirie, tusubirie eti tutapewa. Mpaka saa hizi mwaka uliingia bila tu kupata, hata saa hizi hatujapata.
Lakini tunaomba tuvumilie uchaguzi, maana tunajua kwamba uchaguzi ukija pale Burundi kuisha kutoka nani vizuri ni hatari. Ndio maana wakichagua rais wakamweka nani kwenye nani kiti akawa rais Karapa, labda naweza karekebisha mambo ambaye ni mabaya. Mambo mengine ni kushukuru serikali ya Tanzania yenye upendo na kutupenda sana. Mumekuja kutuambia kwamba sio kufukuzwa kwa nguvu, ni kwa hiari, na ni vizuri kwa hiari, lazima tutarejea, maana nyumbani ni nyumbani.
Kwa sheria za Tanzania, mwananchi yoyote haruhusiwi kuvaa vazi la aina yoyote linalofanana na jeshi. Kwa hiyo nguo zipo. Tunachokifanya sasa hivi tunachambua zile nguo ambazo zinafanana na mavazi ya kijeshi, tunaweka pembeni, halafu zile ambazo hazifanani tunaweka pembeni. Kwa hiyo zoezi hili likiisha, mtagawiwa.